Lakini na alichokisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimemfuata ni kweli kabisa, mimi nimemfuata, nimeshapiga shahada kuanzia jana, na ningependa na nyinyi pia mumwamini kwa sababu huyu ni mtume wa haki. Mimi nimeshabainisha, nimeshajiridhisha na nimebaini ukweli wake. Viongozi wa Kiyahudi hapo hapo wakamgeukia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, hivyo ulikuwa unachukulia ni kweli ile maneno kuhusu huyu bwana kwamba ana busara? Nenda kaulize huko nje mitaani kule, watu wote wanamjua Abdullah bin Salam ni mtu ambaye hajielewi, hana msimamo, leo hivi kesho hivi, anajulikana huyu. Hapo hapo hizi ndizo silka za hawa watu wanaoitwa Mayahudi au ni Banu Israila au ni Mazayuni. Aya za Qur'ani karibu zote zinazozungumzia sifa za Banu Israil ndio hawa hawa Banu Israili ambao leo wanaitwa Sahyun ama Wazayuni ama Mayahudi. Hata kama kutatokea wawili watatu wajitenge, sema hapana, sisi ni Banu Israila, sisi ni Mayahudi, lakini sisi si Mazayuni. Baadhi tu, lakini tusichukulie kwamba wote ni hivyo, kwamba kuna kundi moja tofauti kabisa la Mayahudi na Banu Israil na kuna lingine kando kabisa ambalo ni la Mazayuni. Hapana, wote wanashikana tofauti na kwa ni watu wawili watatu kidogo tu basi. Hii nataka iwe ni kama ni utangulizi wa kuweza kufahamu, kwa sababu ndani ya Qur'ani hakuna mahali panapozungumziwa Banu Sahyun, lakini aya zote za Qur'ani zinazungumzia Mayahudi na Banu Israil, lakini sifa walizonazo ndio sifa hizi walizonazo hawa Mazayuni, kumaanisha kwamba Banu Israil kwa mujibu wa Qur'ani ndio hawa Mazayuni ambao sisi leo tunawafahamu na tunawashuhudia. Kwa hivyo ahadi na hukumu iliyopitishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaoelezewa sisi hapa ni kwamba mtafanya uharibifu katika ardhi hii au katika mgongo huu wa ardhi. La tufsiduna fil ardi marrataini wala ta'alunna uluwan kabira, mtafanya uharibifu mara mbili na mtakuwa na ulwa na kiburi kikubwa sana. Nafikiri sina haja ya kutoa sherhe yoyote kuhusiana na hicho kiburi watakachokifanya, kwa sababu sote leo tunakishuhudia kiburi cha hawa Mayahudi ama kiburi cha Banu Israila ama kiburi cha nani, cha Mazayuni. Sote leo tunakishuhudia. Hii aya kumbe iko tayari, ilikuwa imeshateremshwa zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Sasa Allah akawaambia hii ndio ahadi yake. Fa idha jaa wa'du ulahuma, itakapofika ahadi ya mojawapo ya hayo maharibifu mawili mtakayoyafanya. Na tafsiri ya maharibifu mawili ni au neno maharibifu mara mbili, hii ni lugha ya Kiqur'ani, isimaanishe ama isifahamike ya kwamba mara mbili maana ni mara mbili, moja mbili. Lugha za Kiqur'ani mara nyingi hasa katika masala ya idadi, ile idadi inakuja inatajwa iwe ni mbili iwe ni tatu, lakini inaweza ikafunguka zikawa ni zaidi ya hapo, zikawa ni 4, 5, 6, 7. Yani hakuna ulazima kwamba mbili ni mbili tu, kwa sababu kusudio sio mbili, kusudio ni mara watakazokuwa wanafanya ule uharibifu. Na historia imethibitisha ukweli wa maneno haya kwamba maharibifu walioyafanya katika tarikhi ni mengi sana, ni mengi sana, lakini kila baada ya haribifu wanalolifanya au kila baada ya ufisadi wanaofanya inakuja hiyo ambayo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana, tunaleta ama tunakuleteni nyinyi miongoni mwa waja wetu uli ba'sin shadidin, wenye nguvu sana. Wakaja fajasu khilala diyar, wakaja wakawaingilia na kuwavuruga vuruga katika miji yenu, katika nchi yenu na katika majumba yenu, kwa kuwaua na kwa kuwakimbiza na kuwafurusha, yani kuwaletea adhabu kali sana itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa waja wetu hawa. Hawa waja wetu wanaweza kawa ni waumini, wanaweza kawa pia si waumini. Kila mmoja ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anatumia waja wake kwa lolote analolitaka yeye. Na katika maskari wa Mwenyezi Mungu ni wengi sana, walillahi junudu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu ana maaskari wake wengi sana, anawatumia kwenda kuadhibu wanaodhulumu. Anaweza akatumia maaskari wake katika minal mu'minina almujahidin kama ilivyo hivi sasa katika Gaza, lakini pia anatumia maaskari wake ambao ni waja wake wasiokuwa waumini kama ilivyotokea nyuma enzi za Nabuchadnezzar au Nebuchadnezzar kama wanavyoita wao, na enzi nyingine mbalimbali, au Hitler. Hawa wote ni katika maaskari wa Mwenyezi Mungu waliotumiwa Kuja kuwaletea adhabu viumbe kama hivi vya Banu Israil kwa maovu na machafu na maharibifu waliokuwa wakiyafanya katika mgongo huu wa ardhi. Wakana wa'dan maf'ula, hii ni ahadi ambayo ni yenye kutekelezwa. Yani mlifahamu hili, kila mnapoleta uharibifu mjue mwisho wa uharibifu itakuja adhabu kupitia kwa waja wetu, kupitia kwa waja wetu. Allah bado hajateremsha adhabu yake yeye mwenyewe moja kwa moja, bado hii ni adhabu anayoipitisha tu kwa waja wake ili zionekane zile sunna za Mwenyezi Mungu ndizo zinazofanya kazi. Kisha anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambia hawa Banu Israil, thumma radadna lakumul karrata alaihim, kisha tunawarudishia tena nafasi ili kuangalia mtafanya nini sasa. Yani mshaleta maharibifu, mshapata kichapo, sasa tunafungua tena milango na kuachia na kuangalia nini, kama mnahitaji pengine rasilimali mpya, tunakuleteni rasilimali mpya. Mnataka mali, tunakufungulia milango ya mali. Mnataka watoto, mnataka watu, zote sababu za maisha ambazo ni mzuri tunazifungua kwenu nyinyi. Tunaanza ukurasa mpya. Mtafanya nini mtakapoanza upya katika maisha yenu? Mkiwa mtarudia tena, ikiwa mtafanya vizuri, in ahsantum ahsantum li anfusikum, mkifanya vizuri baada kwamba sasa mmesharegeshewa mali na ulwa na nafasi na utajiri na kila kitu, mkafanya vizuri kama wanaofanya watu wengine, mnajifanyia nyinyi wenyewe vizuri. Lakini fa in au wa in asatum falaha, mkienda kuharibu mnajiharibia nafsi zenu nyinyi wenyewe. Sasa mjue kila mnapofanya tena uharibifu, fa idha jaa wa'dul akhirah, itakapokuja ahadi ya mwisho. Ahadi ya mwisho pia isimaanishe ama isifahamike ndio ya mwisho, hakuna tena nyingine, hapana, lakini ni ya mwisho baada ya tukio hili sasa, huenda mbeleni pia wakafanya tena. Na ndio maana sasa katika haya nitakayozungumza leo, hiki kinachoendelea pale Palestine hivi sasa, ambacho sote leo binadamu wote duniani leo hata wasiokuwa Waislamu wanakifahamu ya kwamba kinachoendelea pale hivi sasa ni kichapo kizito sana ambacho hawa Banu Israili na Mayahudi wanakipokea. Hawajawahi kupata kichapo kama hiki katika kipindi cha zaidi ya miaka 75 kama wanavyosema wao wenyewe pia. Hivi wao hivi sasa wanashangaa, yani jamani, kulikoni sasa? Nini kinachoendelea? Mbona hatukutarajia mambo kama haya? Lakini haya mambo sasa yanafanyika. Hiki ni kichapo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa safari hii Allah anatumia waja wake ambao ni mu'minuna mujahiduna fi Gaza, ambao ni Hamas kama wanavyojulikana. Hawa sasa ndio junudullahi kwa wakati huu wa sasa sisi tunashuhudia wanateremsha vichapo ni vikali sana, ambavyo Mayahudi sio tu wanashangazwa, lakini wamechanganyikiwa hivi sasa, hawajui cha kufanya, hawajui pa kuanzia, hawajui hasa wamuite nani kuja kusaidia pale, kwa sababu kila mbinu za wao kusaidiwa wamezitumia. Wametumia misaada ya dola kubwa duniani kama wanaofahamu. Marekani imesimama pamoja nao, Uingereza imesimama pamoja nao, Ufaransa imesimama pamoja nao, Italy imesimama pamoja nao, dola za Ulaya ambazo ndizo dola zenye nguvu duniani kivita na kisilaha, dola za NATO zote zimesimama na dola hii ya Mayahudi. Wanapigana na dola ngapi? Hakuna hata dola moja wanaopigana nayo. Wanapigana na kikundi kimoja tu kidogo kinachoitwa Harakatul Muqawama Alislamia, Hamas, kikundi ambacho idadi ya wapiganaji wake haijulikani hasa ni ngapi, lakini wanaokadiria ni baina ya wapiganaji 20,000 mpaka 30,000, ambapo majeshi yanayopigana pale hivi sasa, jeshi la dola ya Israeli peke yake ni nusu milioni. Nusu milioni ya wapiganaji wenye silaha za kisasa hatari kweli kweli, silaha nzito za kila aina, za angani, za baharini, majini, za chini ya maji submarine, za ardhini, na mabomu ya kila aina, na zote wanazitumia silaha kama hizi. Lakini dunia inashuhudia wanachokifanya wao, wanakwenda kupiga majumba na kudondosha mabomu kwenye mahospitali, maskuli, kwenye makanisa, kwenye misikiti na kuua raia wa kawaida. Wengi wao wa raia wanaowaua ni watoto na wanawake. Na hili sasa kwa uchafu mzito wa mauaji kama haya imewafanya wao sasa Waonekane na dunia mzima, hasa kule walikokuwa wakiungwa mkono upande wa magharibi au nchi za magharibi upande wa wazungu. Sasa hata wazungu wameanza kuwaona kwamba kumbe hivi viumbe ni mabeast, si viumbe vya kawaida. Beast maanake ni minyama isiyoeleweka. Leo sote tunashuhudia kwamba wazungu wengi sasa wanatoka na ushuhuda wakisema kwamba kumbe sisi miaka mingi tumekuwa tukidanganywa, miaka mingi tumekuwa tukilishwa na kurambishwa uongo na udanganyifu, tukiaminishwa ya kwamba hawa Mayahudi Banu Israil ni Shaabullahi al-Mukhtar, the chosen people, ni viumbe waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu, viumbe vitakatifu, na kwamba wale wengine Mafalestina ni mabeast. Tulikuwa tukiamini hivyo miaka yote. Leo ndio tumeona ukweli, kumbe ni kinyume kabisa. Kumbe wao ndio mabeast na hawa wa Palestine ndio Shaabullahi al-Mukhtar. Picha imebadilika sasa. Hii ndio ishara ya kwanza ya nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mada niliyoichagua, nusra ya Mwenyezi Mungu imekaribia pale, kwa sababu ishara ndio hii ambayo sasa dunia mzima inaona. Dunia sasa imebadilika, dunia imethibitisha ya kwamba pale pana mambo ya kimiujiza yanayoendelea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Sisi tunaamini na tunashuhudia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndugu zetu walioko Palestine, Gaza, Hamas ni katika waliotajwa kwenye hii aya, hum yansuruna Allah, wao wanamnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pale, kwa sababu hawana lingine wanalolitaka isipokuwa kuikomboa Baitul Maqdis ambayo ndio msikiti uliotajwa kwenye sura hii, na kuikomboa nchi nzima ya Palestine ambayo ndio iliyotajwa vile vile hapa, alladhi barakna haulahu. Usiseme wanapigania nchi, wanapigania Almasjidul Aqsa na wanapigania alladhi barakna haulahu. Lakini pia tunashuhudia kwamba hao wapiganaji wa Hamas, maandalizi waliokuwa nayo kabla ya vita yalikuwa ni maandalizi ya imani, maandalizi ya taatullahi, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, maandalizi ya kusoma Qur'ani, maandalizi ya kuhifadhi Qur'ani, maandalizi ya kuifanyia kazi Qur'ani. Katika wapiganaji wa Hamas karibu wote ni hufadhul Qur'ani, ni mahafadha wote. Katika vikosi vyao wanasema hakuna mtu kupanda daraja kwenda daraja nyingine mpaka amalize kuhifadhi Qur'ani. Ndio kwa hivyo kile unayemuona katika viongozi wa Hamas yuko juu, ujue huyu alihifadhi Qur'ani mwanzo. Lakini sio tu kuhifadhi Qur'an, wanaifanyia kazi na wana vikao wanavyoviita Jalsatul Qur'an, kikao cha Qur'ani. Jalsatul Qur'an, wanakutana vikosi kadhaa vya mujahidina hawa kuanzia min baadi salati al-asri, kuanzia wakati wa alasiri wakisha kuswali, hawaondoki kwenye kikao hicho mpaka wamalize kusoma Qur'ani msahafu mzima, kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Hakuna kushika msahafu. Wanakutana makundi au zile halakat, kila halaka wanakuwa wanasoma, kila mtu sehemu yake anasoma, akimaliza mwingine anaunganisha, mwingine anaunganisha, mpaka wanamaliza Qur'ani. Kiingia wakati wa swala magharibi, wanapumzika kidogo kwa ajili ya swala, wanarudi wanaendelea, wanakuja Isha wanaswali, wanaendelea mpaka watakapomaliza, iwe ni saa 5 usiku ama iwe ni saa 6 usiku, lakini hawaondoki kwenye kikao hicho mpaka wamalize kusoma Qur'ani. Inaitwa Jalsatul Qur'ani. Ni mahufadhi, kila jopo wanalokaa.